Unaitwa Mr. Nestor Pasco Clever. Ni mkazi wa jiji la Mbeya. Nilikuwa najaribu kumsikiliza Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba. Yeye anazungumza, anasema taifa hili lina rasilimali za kutosha, na ndiyo maana watu wengine wanamezea mate. Amezungumza rasilimali tulizonazo, na ni kweli. Ukiangalia Tanzania, mbuga ni za kutosha, ardhi iliyofaa kabisa kwa ajili ya kilimo ni ya kutosha, maji, sehemu ambayo inachukuliwa na maji safi tu ya matumizi ya binadamu kwa kilimo, kunywa na kadhalika, yapo ya kutosha. Angalia rasilimali zilizo chini ya ardhi ni za kutosha. Yaani ukichukua Mbeya na Njombe, Rwanda haiwezi kufanana na Mbeya na Njombe. Ni mji mdogo sana wa Rwanda, lakini wana utajiri, wana maisha bora kuliko watu wa Mbeya na Njombe kwa mfano. Lakini kwa nini tufike hali hiyo mpaka waziri huyu mkuu anazungumza anasema watu wanamezea mate rasilimali tulizonazo? Lakini mbona Tanzania hatufanani na rasilimali hizo? Mbona hatufanani nazo? Kama kweli tunazo rasilimali hizo anazosema, na mimi naamini zipo. Unayozungumza uranium, Liganga, madini ya chuma kabisa. Yaani ni ufahari wa hali ya juu. Mbona hatufanani nazo? Yaani tukiangalia Watanzania maisha yetu na hizo rasilimali, mbona hatuendani? Mimi nilichokigundua ni kimoja, ni ubinafsi. Ubinafsi. Ubinafsi wa viongozi tulionao. Hivi viongozi tulionao leo wanaweza kufanana na Nyerere hata kwa sekunde? Kwa hiyo tunaomba Roho wa Mungu awaingie huko aliko. Angalia hili lilitokea Disemba 20 hapo tarehe 29. Ni kwa sababu ya vijana hawajashirikishwa kwenye mchakato wa demokrasia. Hii unayo access hapa waziri, ni demokrasia kubwa mno, direct democracy hapa, ambapo kila mtu yuko huru kusema, na umesema tuseme. Kwa hiyo sasa vijana, kitendo cha kuwaziba vijana na kutolea mfano hapa, naweza nikaa na bomba lile la kusukuma vijijini humo tuna mabomba kama yale. Hapo unasukuma maji pale, kuna koki ya kutoa maji. Unaposukuma pale umefunga pale stoki, lakini hapo unasukuma. Unategemea nini hapa njiani? Si maana yake tapasuka. Ndicho kilichotokea tarehe 29. Haya ni maisha yetu wote. Tupunguze ubinafsi. Yaani tupunguze ubinafsi. Kwa hiyo kwa vijana naomba jambo la mwisho waziri. Kuna vijana hapa wana uwezo mkubwa wa kufanya biashara. Mitaji ni changamoto, watu wamesema. Lakini naomba wekeni grace period kwa vijana ya kibiashara. Kama amepambana, weka grace period hata mwaka mmoja. Tunaweza tukafanya hiyo michakato kwamba kijana afanye mwaka mmoja asilipe chochote. Mbona wanachuo mnawapa mitaji? Mbona wanachuo mnawasomesha? Sasa hawa mtaani mbona wenyewe waangaliwi? Kama wao mnawapa hela wanachuo wale, kila mwezi mnawaingizia hela, kila mwezi hela. Hawa sisi wa mtaani mbona mtuoni? Wekeni hata miaka miwili, niwe na fremu yangu, nifanye biashara, niangalieni nikue. Baada ya hapo mtakuja kufanya manuva yote yale, itarudi tu ile miaka miwili ambayo hamkuchukua hela yangu kipindi kile. Nitakuwa nimekuwa na taifa litaneemeka na nitaipenda Tanzania yangu kabisa. Hebu tuache uwanda wa mambo ya teknolojia uchukue nafasi yake. Kwenye mambo ya teknolojia ichukue nafasi yake. Hii mitandao ya kijamii imeletwa kwa ajili ya vijana. Asilimia kubwa ndio tuko huko. Mkitunyima fursa hizo, TikTok tu mtu anaweza kutengeneza milioni 3 mpaka milioni 4 akiwa na access ya kuweza kutumia. Leo mmezima, haya anaishije yule mtu? Haya mambo ndiyo ambayo na mimi nikasema niyaseme mbele yako Mheshimiwa Waziri wa Vijana. Nashukuru sana. Nashukuru kwa ajili ya hili. Karibu sana Uyole, karibu hata nyumbani kwangu, maana ukija nyumbani kwangu na mimi nitakuwa salama, mimi sitatekwa. Asante sana.
Ndugu yangu, umeongea vizuri sana. Haya ndio mambo tunataka kuyasikia, kwa sababu mimi niko hapa ili tuijenge nchi yetu, na maelekezo ya Rais anataka vijana wazungumze, wanataka nini, wanahisi nini hakiko sawa, turekebishe wapi. Kati ya vitu mmenifurahisha wana Uyole, changamoto zote mlizoziongea mmetoa na mapendekezo, na hiki ndicho tunachokihitaji sasa. Sasa ndugu yangu, kwanza shaka ondoa, nimekusimamisha hapa ili kila mtu aone. Shaka ondoa, ulichokiongea ni kizuri, na sisi tunapita huku ili tuijenge nchi yetu. Nyewe wenyewe wote mmeeleza hapa kwamba hakuna anayetaka yale yaliyotokea tarehe 29 yarudie, si ndio?
Ndio.
Hakuna anayetaka. Sasa tutafanyaje tusirudi kule? Lazima tuyasikilize hoja kama za huyu ndugu yetu ambazo ameziongea. Kwa hiyo naomba nikuondolee hofu, usiwe na shaka yoyote.
Na chochote kikitokea, naomba uchukue namba yule pale, yule pale. Huyo ni naibu katibu mkuu wa hii wizara.
Asante sana.
Sawa? Ukipata changamoto yote tuwasiliane.
Nashukuru.
Lakini sisi tunataka vijana wa nchi waongee, na ndio maana mama ametuwekea wizara yetu. Ametuwekea wizara yetu, anajua tuna masuala ya kuzungumza sisi, na ndio maana tunazungumza. Hebu tujipigie makofi wana wewe. Asante sana.